Tasnia ya Bongo Flava leo hii imeingia katika majonzi mazito kwa sababu imeondokewa na moja kati ya wasanii wakongwe wa muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Mandojo. Leo hii Mandojo amefariki akiwa anapelekwa katika hospitali ya Dodoma. Lakini mambo mengi yamezunguka kifo chake. Ndugu na watu wa karibu wanatoa tu taarifa kwa Mandojo amefariki akiwa anapelekwa Dodoma hospitali. Lakini jambo ambalo linaripotiwa na watu ambao waliona tukio hili wanasema kwamba Mandojo alipigwa na watu wenye hasira huko Dodoma, ambapo walihisi kwamba yeye ni kibaka au mwizi. Taarifa za ndani kabisa zinaonyesha kwa watu wanasema kwamba Mandojo alikuwa ana muonekano wa kama amechoka sana. Kuchoka huku kunamaanisha kama teja fulani hivi, ndio maana watu wakamvaa wakimuhusisha na tukio hili la uwizi. Sasa kwa msanii mkubwa wa muziki wa hip hop na Bongo Flava kwa ujumla, imeleta maswali mengi sana kwenye akili za watu kwamba ilikuwaje, mbona Mandojo hafanani? Lakini tuongelee sasa facts ambazo zipo mezani. Mandojo alikuwa ni moja kati ya wasanii wakongwe ambao nyimbo zao zilikuwa zinapendwa sana, akiwa na msanii mwenzake pacha anayefahamika kwa jina la Domokaya. Wengi pengine wangezani wanamuelewa sana Domokaya kwa sababu ndio machachari na anaonekana sana kwenye nyimbo. Kwa mfano ukichukulia nyimbo ya Dingi ambao ameimba, Mandojo ni yule ambaye alikuwa anapiga gitaa na kuimba sauti za baki kwenye chorus. Lakini Domokaya ndio alikuwa na flow kwenye verse za kwanza, verse ya pili na mpaka mwisho verse ya tatu. Hata baadhi ya nyimbo kama Nikupe Nini Mpenzi na nyimbo nyingine ambazo walifanya featuring, Domokaya ndio alikuwa anaonekana sana. Hivyo Mandojo yeye duo yake ilikuwa inaonekana kwenye kupiga gitaa sana. Ndio maana nyimbo nyingi ambazo zinafanywa na Mandojo na Domokaya sauti ya gitaa inasikika, na ndio asili ya muziki wao walioita hip hop banjo, ndio ilipotokea. Sasa kwa kawaida msanii kama yeye ni ngumu kukutwa katika hali ya tamaa ya kuiba, kwa sababu alikuwa kwenye level fulani hivi ya kuweza kuingiza chochote kupitia muziki wake. Tukumbuke tu kuwa miezi mitatu tu iliyopita alikuwa ametoka kufanya show yeye na Domokaya, na ndio show hiyo ilikuwa imeandaliwa na Clouds na nadhani ilimuingizia fedha kiasi chake. Lakini siku chache tu ndani ya mwezi wa 7 yeye na wasanii wenzake wapatao 20 walikuwa wamepata ubalozi wa kampuni fulani ya kinywaji. Sasa mazingira haya yanatupa tafakari kwamba Domokaya kweli alikuwa ni kibaka, kweli alikuwa amechoka kiasi cha kuvamiwa na watu wenye hasira kali, au hakuwa kibaka na watu walioamua kuingiza hasira zao wakamvamia yeye, kama matukio mengi ya watu kupigwa wakizaniwa ni wezi, kumbe sio. Naomba uweke komenti yako hapa na maoni yako juu ya taarifa hizi. Mungu ailaze roho ya marehemu Mandojo mahali pema peponi.